Katika soko la hisa imeshuka wiki hii kutoka bilioni 12.2 hadi bilioni 8.5. Idadi ya hisa ambazo zimeuzwa na kununuliwa katika soko zimepanda, ambayo ni tofauti na idadi ya mauzo. Idadi ya hisa ambazo zimeuzwa na kununuliwa katika soko zimepanda kutoka milioni 9 hadi milioni 14 wiki hii. Ukiangalia kampuni tatu ambazo zinaongoza kwa idadi ya hisa ambazo zimeuzwa na kununuliwa katika soko ni pamoja na CRDB kwa asilimia 97, TBL Tanzania Breweries kwa asilimia 1.28 na NMB Bank kwa asilimia 0.61. Ukiangalia idadi ya mtaji wa soko imeshuka kutoka trilioni 21.8 hadi trilioni 21.1. Nayo idadi ya mtaji wa makampuni ya ndani imeshuka kutoka trilioni 9.8 hadi trilioni 9.7. Ukiangalia pia kwenye makampuni ambayo yanaongoza kwa ongezeko la bei ya hisa zake ni pamoja na KCB kwa asilimia 2.2, Nation Media Group kwa asilimia 1 na pia Jubilee Holdings kwa asilimia 0.1. Ukiangalia viashiria vya soko, kiashiria cha soko kwa ujumla au DSEI Index, kiashiria hiki kimeshuka kwa point 77, kikiwa kimechangiwa na mapunguzo ya bei kwenye hisa za kaunta mbalimbali ikiwa ni pamoja na Acacia na pamoja na Simba Cement na Twiga Cement pamoja na makampuni mengine. Tukiangalia viashiria vya sekta ya viwanda, tukianza na sekta ya viwanda, kiashiria hiki kimeshuka kwa point 35 kikiwa kimechangiwa kwa kiasi kikubwa na punguzo la bei kwenye kaunta za Twiga Cement pamoja na Simba Cement au TCCL. Kwa Twiga Cement punguzo la bei limetokea kwa asilimia 0.89, na kwa upande wa Simba Cement punguzo la bei lilikuwa kwa asilimia 14.86. Kwa kiashiria cha sekta ya huduma za kibenki na za kifedha, kiashiria hiki kimeshuka kwa point 27 kikiwa kimechangiwa na punguzo la bei kwenye kaunta za DCB Bank na NMB Bank. Ikiwa DCB Bank imepungua hisa zake bei kwa asilimia 2.56 na NMB Bank ikiwa imepungua bei ya hisa zake kwa asilimia 1.4. Ukiangalia sekta ya huduma za kibiashara, kiashiria hiki kimeshuka kwa point 37 kikiwa kimechangiwa na punguzo la bei kwenye kaunta ya Swissport kwa asilimia 1.22. Ukiangalia kwa upande mwingine, idadi ya mauzo kushuka kwa wiki hii kutoka bilioni 12.2 hadi bilioni 8.5 ni imechangiwa zaidi na kujirekebisha kwa soko. Wiki iliyopita, kumbuka ripoti tuliotoa ni kwamba kulikuwa na wawekezaji wachache wa ndani ambao walikuwa wamenunua hisa za kwenye kaunta ya Twiga Cement hapo awali au TPCC kwa lengo la kukuza mtaji. Waliweza kutimiza malengo yao, walikuja tena kwenye soko wakaziuza hizo hisa kwa wingi wa idadi. Wakawa wamechangia idadi ya mauzo kupanda hadi bilioni 12.2, ikiwa ni kaunti ya Twiga Cement ikiwa imechangia idadi ya mauzo hayo kwa zaidi ya asilimia 70. Wiki hii tumeona kwamba hakuna wawekezaji wa namna hiyo ambao waliwekeza kwa muda mrefu idadi ya hisa kubwa kwa lengo la kuongeza mtaji wakija katika soko kuuza hizo hisa. Ni kwamba aina ya mauzo na manunuzi yaliyotokea kwenye soko ni ya kawaida kwa viwango vidogo vya hisa. Ila ni kwa malengo yale yale ya kuweka akiba na pia kukuza mtaji, ingawa idadi ilikuwa ni ndogo kuliko wiki iliyopita. Kwa upande mwingine, soko la hisa limekuwa likiendeleza huduma ya uwekezaji kwa kupitia mtandao wa simu, huduma ambayo inapatikana kwa kupiga namba nyota 150 nyota 36 alama ya reli kwa kupitia simu ya mkononi, na imeendelea kupata mapokezi mazuri kwa wananchi. Kila wiki imekuwa ikikua kwa wastani wa wawekezaji wapya 100, zaidi ya 100, na hadi sasa tuna zaidi ya wawekezaji 800 na inakaribia kwenye wawekezaji 1000. Tunaendelea kuwahimiza wananchi wa Tanzania kujiunga na soko la hisa kwa kupitia mtandao wa simu kwa kupiga namba nyota 150 nyota 36 alama ya reli. Hii ikiwa ni njia ya kujisajili, kuingia kwenye soko la hisa, kuchagua wakala ambaye atakuwa anakuwakilisha katika soko. Unapotoa maamuzi ya kununua hisa fulani, inakuwa inapitia kwa huyo wakala uliomchagua, inaenda kwenye soko. Ila pia tunawahimiza wananchi kuzingatia ushauri wa wataalam wa soko kabla ya kuamua kuwekeza katika hisa, ikiwa ni kwamba hisa za makampuni mbalimbali zina aina ya mabadiliko yake ambayo ni tofauti, hazilingani.
Kuna hisa za kupanda bei na kuna hisa hushuka bei, na kuna sababu ambazo zinaendana, ikiwa ni mwenendo wa kampuni pia, lakini ikiwa uhitaji wa hisa hizo kwenye soko na pia uwepo wa hizo hisa kwenye soko. Hivi vyote vinakuwa vinachangia katika mabadiliko ya bei ya hisa. Kwa hiyo tunahimiza wananchi kutafuta ushauri wa wataalamu ambao wakiwa ni mawakala ambao waliopewa leseni ya kuweza kushiriki katika soko kwa ajili ya ununuzi na uuzaji kabla ya kununua au kuuza hisa zao. Tunaendelea kuwahimiza kujiunga na soko la hisa kwa ajili ya malengo ya uwekezaji kwa nia ya kuweka akiba au kukuza mtaji. Nashukuru.